Irene Otiato amesema kufikia sasa wametoa jumla ya shilingi milioni 64 kwa makundi ya vijana, shilingi milioni 12 kwa vijana binafsi na milioni 4.3 kufadhili miradi kadhaa ya lengo, na lengo la kutoa hata fedha zaidi ili kuhakikisha kwamba vijana wengi wananufaika.
Naweza nikasema asilimia kama 65. Ndio hairidhishi, lakini kuna ule ari na ule mchangamko ambao umekuja kwa vijana, wamekubali kukumbatia na kujua kuwa wakichukua hizi fedha kama loan zinaweza zikawasaidia na kujikimu vile vile kimaisha.
Uptake ya Women Enterprise Fund, inaweza sema akina mama wamechangamka zaidi kushinda vijana. We are at about 80%. Hata ikikuja upande wa kulipa wako sawa zaidi ya vijana. So tunahimiza tu vijana pia wajikakamue, wawe kama akina mama.
Nimefurahia sana kutokana na hii chance nilipata kupata hii gari. Si kawaida, maana ukiangalia kama banks, other financing institutions, their rate of interest is very high as compared to youth enterprise, ambayo ninaona ni kama wanatupea tu free money. So is upon us we vijana kujikakamua kuhakikisha kwamba tunafanya yale yanayostahili, tumelipa hizo loans vizuri, so that pia tujiendeleze kiuchumi.
Na wito umetolewa kwa vijana kuwa wakakamavu na kutia bidii zaidi badala ya kukata tamaa katika maisha au hata kusubiri kupewa. Hayo yalisemwa na mwenyekiti wa kampuni moja ya binafsi iliyotoa viti vya magurudumu kwa watu wanaoishi na ulemavu. Aidha, vijana wamehimizwa kutumia talanta zao na kufurahia kula jasho lao ili kujiepusha na kutumia njia za mkato kujitafutia posho.
We rejoice together with.
A young girl of about 12 to 13 took her pregnant mother in the Victoria Day.
As I belongs to in my childhood very poor family, so I know the pain of the needy people. So that is why today God make us to able to help others. And today what an honorary doctorate to given by the University of America, it is inspiring me and boosting.
Mtazamaji, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini yaani IEBC imeanza kusikiliza kesi ya madai ya wizi.